Bwana, speaking of Diamond, sasa hivi huwezi kupita huko mtandaoni bila kukutana na chochote kitu ambacho kinamuhusu, either yeye mwenyewe au watu wake wa karibu na familia yake kwa ujumla. So Diamond amekuwa akitrend all over kila siku, na nimekuwa nikihakikisha kwamba hupitwi na story yoyote ambayo inamuhusu pia Diamond Platnumz hapa kupitia SamMisago TV. Ninayo nyingine tena hapa, na hii ni mara baada ya wimbo wake hiyo kuweza kufikisha views milioni 7 huko kwenye mtandao wa YouTube, na ni kwenye YouTube channel yake ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 5. Diamond Platnumz ameshare hiki kipande kidogo cha screenshot kwenye Insta story yake na ameamua kutoa la kwake la moyoni mara baada ya kuweza kufikisha views hao. Tunafahamu namna ambavyo kulikuwa kuna mchuano mkali kati ya wimbo huu hapa wa Diamond Platnumz ambao ulitangulia na wimbo wa AliKiba Jealous ambao pia ulifuata na kuweza kuweka rekodi ya kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa 12. So baada ya hapo kukawa kuna maneno mengi sana yanaendelea mtandaoni kuhusu Diamond Platnumz pamoja na AliKiba kwenye hiki ambacho nimekuambia hapo kuhusiana na AliKiba kuweza kufikisha views wengi ndani ya muda mfupi, lakini pia kuweza kuipita nyimbo ile pale na rekodi ile pale Diamond Platnumz. So watu wakaanza kuongea sana huko mtandaoni. Tunafahamu kuna utimu ambao unaendelea, huku wanamsupport Diamond, huku wanamsupport AliKiba, na wengine wamekuwa wakiongea kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwa kila msanii. Huyu ana support la huku, tumemshuhudia Baba Levo akiongea, tumemshuhudia pia Mwijaku akiyazungumzia ya AliKiba. So Diamond ameweza kushare hii screenshot kwenye Insta story yake na ameweza kuandika, acheni maisha ya kufeki kwa ajili ya sifa, maana feki havidumu na mwisho wake ni aibu. Feki havidumu, mwisho ni aibu. Hii ni punchline ambayo ameweza kuimaliza nayo Diamond Platnumz kwenye hii story ambayo ameweza kuishare hapa kwenye Insta story yake kuhusiana na yeye kuweza kufikisha views hawa, huku akimwacha AliKiba ambaye mpaka sasa hivi wimbo wake wa Jealous ambao ulikuwa ukiongoza pia una views milioni 6,900,000. So unaweza kuona Diamond ameweza kuvuka pale. So mara baada ya kufanya hivi, mashabiki wamekuwa na ya kwao tofauti ya kuzungumza kwenye hiki ambacho ameweza kukifanya Diamond hapa. Wengine wameweza kumuita Mswahili, hapaswi kufanya hivyo. Wengine wamezungumza kwamba mbona AliKiba yeye hapostigi mambo ya views na vitu vingine kama hivyo. Hayo ni maoni yao kama mashabiki, na wewe pia kama shabiki una nafasi ya kuniambia hapo kwenye uwanja wa comment kupitia SamMisago TV, umeionaje hii na imekaaje? Ni kweli kwenye hiki ambacho anakizungumza Diamond, wewe uko upande gani? Niandikie hapo. Asante kwa DSTV, endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba 1 cha habari, kuendelea kuhabarika, na nitahakikisha kwamba hupitwi na chochote ambacho kinahusu wale mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia. DSTV wanakuambia biriani iendelee, sisi tunakuambia endelea kutufuatilia kila siku, na kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya hivyo sasa hivi, subscribe, turn on notification, utakuwa mtu wa kwanza kupata kila taarifa ambayo tunaiweka hapa.